Shida ni nini?
Nyumba Mike wako.
Shida ni nini?
Peko beseni.
Basin.
Eh.
Wewe unaoga kwa mtoni? Wewe unaoga kwa mtoni?
Tena na hiyo. Saidia kwa beseni bwana.
70 years old man.
Hii beseni ya kunawa hii.
Wacha nifunge siku bwana. Hey baba. Unakuja saa mbaya. Basin?
Ya kunawa hii.
Unawa mkono.
Saidia kwa beseni, niko na wageni kwangu.
Wewe unanawianga kwa ile mkebe ya Kimbo.
Niko na wageni wanakuja kwangu, nisaidie beseni.
Utanipatia pesa ngapi?
Mike wako ni kusaidiana bwana. Ni majirani sasa hivi. Uchumi sasa hivi haiko vizuri.
Papa. Papa. Unaomba basin.
Kunawa.
Usikuwe ni beseni yangu ya kunawa mkono nenda kuogea.
Ah. Saidia beseni.
Papa, sikuamini. Acha kuangalia ndani. Concentrate na beseni. Concentrate na kitu umekujia.
Saidia beseni. Saidia beseni Mike.
Concentrate na beseni. Acha na mambo asijie tunachungulia chungulia huku. Hii mlango sifungui vizuri.
70 years old man.
Na urudishe on time.
Haya sawa, asante Mike.
Ndio siwezi amini Mluya. Anaweza kuwa anataka kwenda kuoga na beseni ya kunawa. Hebu sasa.
Hey, haleluya. Baba washike miguu hao ambao wanataka kutembelea hapa hadi nimalize kula. Yesu Kristo. Amen.
Papa! Papa! Papa, papa, unagonga na shangaa ufungui papa, kwani
Hey. Ingia, iko tu open Mike.
papa. Papa, naona ni kama bado ulishamalizia beseni. Unateremsha tu na juice.
Ah, beseni bado sijatumia.
Yaani papa, ulisema wageni wamekuja wameenda mpaka umeosha beseni, umefunika, unateremsha.
Eh, beseni wacha nikuletee
Papa, wageni wagani hao walikuwa wanakuja? Wageni wagani hao?
walikuwa wa chama.
Wa chama. Hiyo ni unajua mimi, unajua ule ya rafiki yangu ule pia anakuja na wageni.
Wakina Meja.
Wanakuja na wageni. Sasa unajua beseni ni hii moja.
Najua.
Kusaidiana, mimi nimekusaidia.
Kweli.
Najua kesho watanisaidia.
Tena nakusaidia kesho.
Si ndio? Sasa wacha naona ni kama ushamaliza mpaka umeweka upside. Na hii beseni unaweka upside down. Papa, na ni mchana.
Ikauke. Ikauke maji ilikuwa ndani.
Unaweka beseni upside down na ni mchana.
Maji ikauke Mike wako.
Kwani wewe ni mganga? Na hata hakuna ungekuwa at least umeweka sijashika, ungekuwa umeweka at least kale ka candle, nikasema mlikuwa mnafanya maombi.
Ah, ikauke nikulete.
Maombi. Oh, ikauke. Mimi sitaki hata ikauke. Mimi wacha niende nayo baba.
Mike.
Wageni unajua. Wacha mimi sitaki hata sitaki ikauke.
Acha nikuletee beseni yako Mike.
Kwani naenda ikauke, naenda kuweka maji ndani. Naenda kuweka maji ndani. Mbona ikauke?
Ah.
Papa. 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 Papa, sasa hizi masahani hizi ni vyombo chafu.
Mike.
Wacha
Ah, wamekula.
wamekula wakabakisha hii.
Mike wako.
Unajua nilikuwa na mboga, nilikuwa na sukuma huko. Sasa kuna ugali. Wacha niende na hizi na ugali baba. Alafu nisije wacha niende na ugali peke.
Hata nilikuwa nataka kutupa kwa dustbin.
Baba nalo wageni wanaweza ngoja. Nimeona sasa. Papa.
Acha nipakulie Mike. Hapana, mdomo pia aliteleza tu lakini.
Papa. Yaani
Mike wako, unajua ilikuwa nifanye kule siku tatu.
This life no balance.
mimi ndo naniwekea village.
Na kwako ama chukua beseni yako uende basi.
Unaniwekea miguu kwa nini bwana? Miguu si niko nazo, miguu ndio hizo natembea nazo.
Chukua beseni yako uende basi.
Sasa nimekanyaga mguu mpaka hapa. Wewe unaniwekea tena miguu nikule.
Uchumi iko tight. Kula ile kitu iko. Wewe si umesema uko na sukuma kwako?
Sasa na baba, ugali si ulikuwa umeacha.
This is my house, man. Unakula ama ukuli?
Acha mimi.
Ah ah. Unakula ama ukuli?
Chakula.
70 years old man.
Papa, unanyima mtu kuku. Kuku.
Wageni wangu hata hawajafika. Wewe kula ile kitu iko.
Imefika hapo. Hapo ndio uchumi imetufikisha.
Sasa beseni yako unaifanye tu kuja hapa kuanza kunigombanisia kwangu kwa sababu ya chakula.
Hapo ndio uchumi, hapo ndio uchumi imetufikisha papa, yani kuku peke yake inaweza tutenganisha. Sisi tumeishi hapa kama majirani hiyo miaka yote. Kuku.
Mike, Mike, tujatengana.
Kuku. Kuku ni kuku peke yake inaweza tutenganisha sisi.
Tujatengana, ni uchumi nimekuwekea.
Sababu ya kuku.
Shukuru Mungu.
Nilikutoa Western. Mimi ndio nilikutoa Western na watu huko unajua Nairobi na kuendea Nairobi. Sasa unaninyima kuku.
Najua. Wewe ni best friend yangu, ndio maana hata mimi nimeona nikupakulie tu kidogo ukule. Hii kuku nafaa nikule for 3 days.
Sasa hata ukitoka sasa hata ukipotea Nairobi baba yako atanipigia mimi. Sasa unaninyima kuku papa. Kuku.
Elewa budget. Wewe tukule. Hii ni yako.
Eh?
Hiyo ni yako. Mimi nakula moja, wewe unakula moja. Simple.
Kuku. Lakini penye imefika, penye uchumi imetufikisha, hata ukipatiwa kidogo unakula hata kama ni mguu.
Wageni walikuwa kwako walikuwa watamu.
Kuku ni huyu. Hata kama ni mguu ni chakula. Mm? Mm? Unajua penye uchumi imefikisha mtu, ile kidogo unapewa usikatae. Mm? Mm?
Uchumi.
Mm? Mm. Eh? Unajua baba, hebu angalia nini? Unaona nilipokuja hapo kwako, hiyo TV ilikuwa kubwa sana.
Sema kitu yani. Nakwambia wageni wangu hawajafika bado.
Mm. Mguu inakuwa tamu hivi.
Iko sawa.
Mm?
Tamu.
Unajua mguu inakuwa tamu.
Tamu.
Yaani Mluya ukinunua kuku lazima ununue kuku full mpaka iko na mguu na uko Nairobi.
Utajuaje mkuu? Wewe ungejuaje?
Mm? Yaani wewe uko Nairobi unaitisha kuku yenye mpaka iko na miguu, ngoja hata kuna kichwa hapo.
Photo. Wristwatch and cup of tea.